Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yeah bana, ikiwa leo ni Jumatano ya kwanza ya mwaka huu 2024, design kama ndo tayari tumeshaufungua mwaka huu 2024 na mwaka bado ni mbichi, and today it's a day 4 ya mwaka huu 2024 mwezi wa kwanza. Yes, kama tunavyojua bana, wasanii wengi wamekuwa wakiwekeza nguvu sana katika biashara yao ya muziki, lakini pia tumeona mafanikio mengi ambayo wametuonesha kwa mwaka 2023 uliopita, design kama wakawa wana connect na mwaka huu. Kama unavyojua pia wasanii wa Bongo Flava ni moja kati ya wasanii ambao wanachukua jitihada kubwa sana kupush kazi ya sanaa ya muziki wa Bongo Flava, and this is good for the game. That's why ukiona hata project zinatoka back to back, hiyo ndo effort ambayo waga inatengenezwa na wao. Sasa leo nimekuletea bonge moja la story kutoka hapa kipande cha 255, story inamhusu the Queen of Bongo Flava, namzungumzia Zuchu. Bana, Zuchu amefungua mwaka kinyamwezi sana, lakini pia ni moja kati ya msanii ambaye anafanya poa, hata pia project zake ambazo ameziachia 2023 ni mangoma ambayo yameenda viral kinoma noma, ngoma kama Sukari, ngoma kama Honey and stuff like that. Sasa Zuchu leo kupitia Insta story yake ameweza kupost na kuonesha kwamba yeye mwaka huu ameuanza nao kibabe. Yeah, bana, Zuchu amepost na kuonesha kwamba yeye amenunua nywele yenye thamani ya dola 4500 ambao ukiconvert kibongo bongo ni sana milioni 11 na laki tatu. Damn, this is good for the game. Lakini pia kwa msanii mkubwa kama Zuchu na vitu anavyovifanya kwenye career ya muziki wa Bongo Flava, kuchukua nywele yenye gharama kama hii ni kitu kidogo sana, kwa sababu ukiangalia mafanikio anayoyapata kwenye muziki na vitu kama hivi ukinegotiate inakuwa inaleta maana. Sasa comment zimekuwa nyingi sana za washabiki wa Bongo Flava. Kama unavyojua siku zote bana, mtu yote maarufu, mtu yote mkubwa akifanya kitu, kuna watu ambao watakipokea kwa by negative, lakini pia kuna watu wengine ambao watakipokea kwa positive way. Sasa wengi wakawa wanasema kwamba hizi show off zilizoanza sasa hivi bana, mbona kama imekuwa mapema sana, watu tunataka mwaka ungefunguliwa kwa mangoma makali, machupa makali, lakini mnaanza kutufungulia mwaka kwa kutuonesha nywele za thamani. Sasa wengine pia wame appreciate kwa sababu ni kitu kikubwa, lakini pia ni kitu ambacho kinaashiria kwamba mziki ni biashara, lakini pia mziki una thamani pia, ambapo ukiwekeza nguvu kwenye mziki utarudisha matunda ndo kama haya. Sasa nataka ucomment hapo chini kwenye video hii unaambie kwamba hii gharama ya nywele ya Zuchu yani nywele anazovaa Zuchu ni gharama yake ni milioni 11. Unaona, sasa nataka niwaambie hivi ni sahihi kwamba yeye hata kama ni msanii mkubwa kutumia vitu vya gharama kiasi hicho au hiyo hela maybe angewekeza kwenye kazi zingine? Drop your comment yako hapo, lakini pia kama bado hujasubscribe katika channel hii, make sure una subscribe, una turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata details na unakuwa updated kwa zile taarifa zote ambazo zinakuwa zina trend na zina make headline. Bana, mimi naitwa Bounce, unaweza kunifollow pale Instagram natumia bounce_tz, utakuwa umetisha sana. See you next time, hala.
H baba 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 H baba onene na lenso kuma gete gete. Hii ndo BinaTv sasa. Ogopa. Ogopa wewe. Umekaona haka? Ka t-shirt. Ogopa wewe. Umekaona kaka Mike ka BinaTv. Ogopa. Ogopa wewe, ogopa.